MKUU wa WILAYA KIGAMBONI Halima Bulembo amewataka wamiliki wa ardhi wilayani humo kuzingatia vipimo vya ardhi zao na mipaka iliyopo kati ya eneo moja kwenda lingine ili kuweza kunusuru migogoro ya hapa na pale ambayo imekuwa ikijitokeza ikiwemo tatizo la kuziba njia kwa matumizi ya shughuli za kijamii. Miongoni mwa kero kubwa ambazo MKUU wa WILAYA KIGAMBONI alizisikiliza kutoka kwa wananchi wake ni pamoja na tatizo la kufungwa kwa barabara iliyopo mtaa wa Mikenge kata ya Kimbiji ambayo inaunganisha makazi na shughuli za kiuchumi inayodaiwa kuzuiliwa na mwekezaji aliyefahamika kwa jina la ASM Limited.
Majina naitwa Arif Sheikh. Nakushukuru sana mkuu wa wilaya pamoja na timu yako kwa kuja kutusikiliza. Mimi ni mmoja katika wawekezaji Mikenge na malalamiko mawili mkuu wa wilaya. Lalamiko la kwangu la kwanza ni hiyo hiyo ambao wametangulia mzee mwenye pingu na huyu kijana aliotoka hapa kuhusu huo ukuta uliojengwa unaotuzuia kufika kwenye maeneo yetu. Na tumeshakuwa tukifuatilia sana. Binafsi mkuu wa wilaya unanitambua, nikija nikikuomba, na nimekuwa mtaratibu sana kwako, kila unaponieleza naondoka. Lakini naomba sana mkuu wa wilaya, hili swala la bwana Abdalla limefika sehemu limekuwa kero kubwa sana, ni la muda mrefu zaidi ya miaka 10. Kila tukifuatilia Kiswahili ni danadana, tutapewa jibu, subiri tunafuatilia. Mimi binafsi ni mtu mzima, huwa vile vile naona tabu kuja kukukera au kukupigia simu mara kwa mara. Najua una majukumu mengi, lakini inanibidi nifuatilie. Na sio kama nazungumza kwa niaba yangu peke yangu. Tuna wawekezaji wengi kule, kuna Lighthouse, kuna nani, tuko wengi sana. Mara nyingi tumekuwa tukija sana kwako kwa umoja. Na mpaka mara mwisho mkuu wa mkoa aliohamishwa alikuja pale akatoa maagizo ya kutosha tu vizuri, yakatupa faraja. Lakini baada ya hapo hakuna tena kilichofanyika, tukazidi kuona ukuta unazidi kujengwa tu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, ombi langu kubwa sana na malalamiko yangu dhidi ya bwana Abdalla kutuzibia barabara. Leo maeneo yetu yote yamekufa. Hata we mwenyewe binafsi ukichukua timu yako ukenda utaona jinsi tulivyowekeza, tumeinvest hela nyingi sana. Lakini mpaka sasa hivi tunashindwa kuendelea. Hata vijana wanakosa ajira, tunashindwa kuajiri. Tutafanya biashara gani kule? Mgeni gani atakuja kule? Uanze kumpitisha maporini huku baharini atembee kwa miguu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, naomba sana hilo jambo ulivalie njuga, utusaidie. Limekuwa kero zaidi ya miaka 10. Na naamini kabisa bwana Abdalla anapewa msaada mkubwa kwenye manispaa yako ya huko wilayani. Maana nilifuatilia mara mwisho mpaka swala la ukuta, hakuwa na kibali cha kujenga. Aliamua tu kujenga tu yeye mwenyewe kwa mabavu yake. Na ulijaribu kuuliza, mtu wako mmoja akakujibu nitafuatilia. Hakika alikuwa hana kibali. Kwa hiyo kuna nguvu na kuna mianya anapewa kupitia viongozi wako mheshimiwa. Hilo ndo kero langu kubwa upande wa wawekezaji na pamoja na wawekezaji wenzangu. Kero langu la pili, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi ni mkazi wa Kigamboni. Naishi Chekechea, naishi Kibada, kote nina nyumba. Kisarawe na yadi kubwa, Tuangoma na yadi ya magari. Mimi ni mfanya biashara wa transporter na magari mengi tu. Kwa hiyo mheshimiwa, kuna janga lilinikuta mimi lakini linisikitisha. Wilaya ya Kigamboni haina fire. Yadi yangu iliwaka moto mpaka ilikuja kuita fire. Fire zimekuja pale kutoka sijui Temeke kutoka wapi, lakini nilishapata hasara ya magari 8 yameungua. Na amekuja mengine pia yamesikitisha, ni mabovu, hayana maji. Viongozi wanaanza kubishana mbele ya sisi pale, kwa nini hamkujaza, nani hakujaza? Kwa hiyo ningeomba sana hili kero la fire, mkuu wa wilaya pia uliangalie kwa macho ya ziada.
Barabara tumehudumia wananchi, tumesaidia serikali, tumechangia nguvu zetu kujenga daraja la Magogo. Yule mwekezaji wa kwanza kasaidia karavati kati na zege ruwala pale juu. Leo wewe ukisema unatuzuia tusifike bichi. Barabara ya serikali ile bichi yenyewe kule ufukwe ni mali ya serikali vile vile, tuna haki ya kwenda kule kwa wakati wote. Inakuwaje mheshimiwa mkuu wa wilaya, kero hii sio kuisha barabara hii toka 2004 mpaka leo 2023?
Lakini hakuna hata mwananchi mmoja ambaye sasa hivi anafanya kazi kule. Mnaongelea masuala ya viwanda, sio lazima wote tujazane viwandani humo. Fursa ziko nyingi. Hoteli zile zinaingiza watalii.
Ukifanya kiwandani hakuna hata tunaita box ya asante kwa mtu anayeingia kule viwandani tutakuwa tunapata, lakini mgeni akiingia tunapata chochote kitu. Wafanya biashara akienda kule bichi wanapata chochote kitu.
Ili kukabiliana na shubiri hiyo, zipo jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na ofisi ya wilaya ya Kigamboni, ikiwa ni pamoja na kutafuta suluhu ya kujenga barabara tatu ambazo zinatarajiwa kujengwa hivi karibuni, kama anavyoeleza mkuu wa wilaya.
Tumepata barabara tatu, tulikuwa tunataka moja, na yote ambayo yanahitajika pale kama alivyosema mkurugenzi yatazingatiwa. Tuliache liende. Nyinyi mna umuhimu na wawekezaji wote wana umuhimu, wale watatu pamoja na ESM watakapowekeza, sio Kigamboni tu, wa kwanza watakaonufaika ni hapa Kimbiji, ni hapa Mikenge. Kwa mimi nawaomba sana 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 tumridhie, na sisi hapa tutakaporidhia utekelezaji utaanza mara moja kama mkataba wetu unavyosema. Na ndio maana siku zote wao watakuwa mashahidi waliokuwa wanauliza. Mimi nilikaa kimya, sikutoa jibu kwa yeyote, nilitaka nije nitoe jibu kwa wananchi wote kama ambavyo watendaji.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.